Tumesema kuna Wakenya wengine wamama ambao wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers. Moja ni mjane, bwana yake alifariki. Mwingine waliwachana na bwana yake, wamebaki ni watoto, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, tutaoana, lakini sasa tufanye kazi tu. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Hawa wamama wanapata shida mingi zaidi, na watoto hawa wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Hawa wamama tutasaidia special category ya Kenya. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tumesema kuna wale wa Kenya ambao ni maskini, hohehahe, hawimbe, mafukara. Saa ingine kumekuja baa la njaa, mvua imekosekana, mimea imenyauka, sawa, hakuna chakula, serikali inaleta famine relief, sio? Wengine alikuwa wafugaji, na kwa sababu ya ukosefu ya maji na mfugo na mbuga, wale mifugo zimekufa, sio? Wengine wameenda town kutafuta kazi, kazi haijapatikana, wengine wamefutwa kazi. Kwa hiyo jamii yote hakuna hata mtu mmoja mwana mapato, sio? Hawa jamii tutafanya kitu inaitwa social protection, vile inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule hata Brazili, kule Egypt, kule Namibia. Watapata kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Uongo ati hakuna pesa. Sikizani, huyu Raila Amolo Odinga baba ameshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Mimi najua yale ile pale mianya ambayo hao jamaa wanapenyeza kila mara, wanatoboa hazina na kuiba pesa yetu, wanaiba pesa mingi zaidi, pesa mingi wameiba mingi zaidi. Sasa jana nasikia wako kule Amerika wanasema ati pesa inapotea, na pesa inapotea. Hiyo pesa nani naiba hiyo pesa? Nani naiba hiyo pesa? Wakishaiba hiyo pesa, maana yake alisema jana kule Amerika, hiyo wakishaiba pesa yetu wanabeba na magunia, wanatembea na hadharani, wanaonekana, wanaambia vijana, nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana milioni 5, nataka kufanya harambee kwa vikundi ya kina mama milioni 5, oh, napeleka basi ya shule milioni 10, oh, kanisa huko gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi huyo jamaa anatumia milioni 100 na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo pesa amepata wapi? Amepata wapi hiyo pesa? Alafu jamaa anaweza kutoka hapa anaenda Marekani, anajigamba, anasema ni pesa inaibwa. Nani naiba? Nani naiba? Huyu ni yule mwizi. Unajua ile kule town, mwizi akiiba pesa, akiiba kitu, sasa ile ambaye anafuatwa, ati mwizi ni huyo, mwizi ni huyo, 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 huyo. Anakimbia, akipiga kona ile, yeye anaonyesha mtu mwingine, mwizi yule yule. Sasa watu wanaanza kufuata yule mwingine. Sasa hiyo hawa watu tunawajua, tunawajua. Wajua Kenya, Wakenya wana hasira, ama sivyo? Lakini mimi naambia nyinyi Wakenya, sisi tuna nia na Wakenya wana uwezo, sio?
Na wana shabaha na uwezo ya kuleta mabadiliko, ama sivyo?